Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, tunaendelea zaidi na zaidi. Na sasa ni maonyesho ya tatu ya bidhaa za viwanda nchini yanatija. Hii ndio mada yetu ya siku ambayo tunaijadili leo. Studio ni naye Teresia Chilambo, mkuu wa kitengo cha mawasiliano, Mamlaka ya Biashara Tanzania, TANTRADE. Karibu sana. Habari za asubuhi.
Asante sana. Nzuri, habari ya wewe?
Ndio, tutazungumzia maonyesho ya tatu ya bidhaa za viwanda nchini.
Nzuri. Ndio.
Haya, hebu tueleze kuhusiana na maonyesho haya kwanza kabla hatujaendelea zaidi.
Asante sana. Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo yenyewe iko chini ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Na taasisi hii ni chombo ambacho kinahusika hasa katika kuratibu na kuwawezesha wazalishaji wa bidhaa za Tanzania kuwapatia masoko. Sasa moja ya njia ambazo sisi tunaweza kuzitumia ili kuzitambulisha bidhaa za Watanzania ziweze kuonekana ni kupitia maonyesho. Na tangu tunajua alipoingia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika sera yake ya ukuaji wa uchumi wa viwanda, sisi kama TANTRADE tukaamua tulitekeleze hilo kwa vitendo. Kwa hiyo moja ya njia ambayo tumefikiria tukaona kwamba Watanzania waweze kuendana au kuweza kutimiza hiki, basi tukaanzisha maonyesho ya viwanda, maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2018 ni maonyesho ya tatu tangu yalivyoanza, na yalipoanza tulianza na viwanda 400. Hapo tunazungumzia viwanda vidogo, vya kati pamoja na vile vikubwa, na yakaendelea kukua taratibu. Kwa mwaka 2017 navyo tukapata washiriki 500, na kwa mwaka 2018 tumepata washiriki 513. Kwa hiyo yanakuwa mwaka hadi mwaka. Na katika maonyesho haya naweza nikasema kwa nini tumeweka. Kwanza, maonyesho haya tunataka tuwaaminishe Watanzania waelewe hasa ile dhima ya uchumi wa viwanda, kwamba tunataka tuwatie hamasa wale ambao hawajaanza au kufikiria hili swala la uelewa mzima wa kuwa na uchumi wa viwanda, nao waone wenzao walivyo, walipotoka, walipo na wanakoelekea. Lakini pia tunataka hawa Watanzania ambao tayari wana viwanda wao waweze kutambulika katika masoko, Watanzania wenyewe watambue. Zipo bidhaa ambazo zinazalishwa Tanzania lakini Watanzania wenyewe hawazifahamu. Kwa hiyo tunapoweka katika mwamvuli mmoja inakuwa ni rahisi kwa Watanzania kuweza kuwatambua, watambue bidhaa zao, wapate hamasa na pia waweze kutumia. Kwa sababu wanapotumia bidhaa za Kitanzania pale sasa wanaweza kuanza kusaidia kuanzia yule ambaye anazalisha ile malighafi mpaka ile inapomfikia mtu wa kiwanda na mpaka inapoenda kwa mtumiaji. Kwa yeye mtumiaji anaponunua bidhaa ya Kitanzania ina maana kwamba anasaidia katika ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Badala ya kuendelea kununua bidhaa za nje, anaponunua sasa anahamasika kuendelea kutumia bidhaa za Tanzania, uchumi wetu unakua. Lakini pia ni fursa kwa wanaoshiriki maonyesho haya waweze pia kukutana na watu ambao wanazalisha malighafi zao. Wapo ambao wenye viwanda wanafahamu wapi nitaenda kupata malighafi, lakini watu wengine ambao wanamiliki viwanda wanakuwa hawajui wazalishaji wa malighafi zao. Kwa hiyo ni fursa ya wao sasa kuwakutanisha pamoja wenye malighafi pamoja na mwenye kiwanda waweze kukutana na kuweza kusaidia sasa namna nzuri ya wao sasa katika kuweza kukutana na kupeana mawasiliano na kuanza sasa biashara direct kati ya mwenye malighafi pamoja na yule mmiliki wa kiwanda. Badala sasa malighafi kwenda kununua nje ya nchi, basi inaweza kumsaidia Mtanzania anayezalisha hapa hapa waweze pia kukutana na kuweza kusaidiana. Lakini kupitia maonyesho haya yatamsaidia pia hata katika masuala ya teknolojia. Tumeita wataalamu ambao wana teknolojia mbalimbali katika kuweza kusaidia kufanikisha ili uzalishaji wa bidhaa za viwanda. Kwa hiyo wale pia wanakuja wanatoa elimu kwa wenye viwanda waweze kufahamu kwamba ni teknolojia ipi iliyopo kwa sasa hivi ili waweze sasa kutoa bidhaa yenye ubora zaidi.
Washiriki wangapi katika maonyesho haya ya bidhaa za viwanda wamejitokeza?
Kwa sasa hivi kwa mwaka 2018 ni watu 513, viwanda 513. Yameweza kukua mwaka kwa mwaka.
Viwanda 513
13. Hapo tunazungumzia wale vidogo, kati na vikubwa kwa pamoja.
kwa ujumla, lakini una bidhaa zao ambazo zinazalishwa zinaweza kwa ujumla, unaweza ukaona kwamba zinaweza kaleta ushindani na bidhaa ambazo zinatoka nje ya nchi.
Ndio zipo, kwa sababu tunapokuwa tuna bidhaa ambazo zenye ubora, tunazungumzia kwamba hii bidhaa inaweza kufika katika masoko. Maana yake ni kwamba tumehakikisha yule mtu anapokuja kunadi bidhaa yake, bidhaa ile tayari inaweza kufika katika yule mlaji, kwa maana ya kwamba ile bidhaa tayari imethibitishwa ubora kutoka zile taasisi ambazo zinathibitisha kwamba hii bidhaa sasa inaweza kwenda sokoni, labda kama ina nembo ya TBS, ina kibali cha TFDA na kadhalika. Lakini pia tunaangalia jinsi ambapo uzalishaji wa ile bidhaa, wingi wake, kwamba sasa huyu mtu tunapomtambulisha katika masoko, ina maana sasa ameweza kuzalisha bidhaa kwa wingi. Lakini pia tunaangalia wale watu ambao wameweza kuongezea thamani bidhaa zao. Ndicho ambacho tunataka kila mzalishaji wa bidhaa afanye hivyo. Kwa wale ambao tayari wameweza kuziongezea thamani bidhaa zao, kwa hiyo tunawatambulisha katika masoko waweze kuuza ili waweze kupata faida zaidi kuliko kuuza kitu ambacho kiko katika raw form. Akiweza kukiongezea thamani, basi inakuwa kwake yeye ni faida zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunapoona katika maonyesho ya bidhaa tayari Watanzania wameweza kufika hatua kubwa, kwa sababu tayari bidhaa zao zina ubora, zimethibitishwa na mamlaka husika, na pia wameweza kuziongezea thamani. Kwa hiyo tunapofika kwa mlaji, basi mtumiaji anaweza kupata faida vizuri zaidi.
Yana siku ngapi ya maonyesho?
Haya maonyesho yameanza tarehe 5 na kilele chake kinaisha tarehe 9 Disemba. Ndio.
Ujumbe wa mwaka huu ni nini katika maonyesho haya?
Ujumbe mwaka huu tunawaambia Tanzania, Tanzania sasa tunajenga viwanda. Kwa maana kwamba tunataka hii dhima ya Tanzania sasa tunajenga, tunataka tuwaaminishe Watanzania kwamba serikali inapozungumzia uchumi wa viwanda waweze kuona nini ambacho tunachokizungumzia Watanzania wengine wanazalisha. Kwa hiyo kama yule mtu ambaye hana viwanda akamuona mtu mwenye kiwanda kidogo, mwenye kiwanda cha kati, mwenye kiwanda kikubwa anavyozalisha, na yeye anahamasika katika kuanzisha kiwanda. Yeah.
Kuna swala la TANTRADE kuandaa maonyesho.
Ndio.
Mmefikiria kuandaa maonyesho nje ya nchi?
Sisi tunaandaa. Sisi hatuandai maonyesho, ila tunapeleka wafanyabiashara katika maonyesho nje ya nchi. Kwa sababu ni mamlaka pekee ambayo yenye jukumu la kuhakikisha tunakuza biashara ndani na nje ya nchi. Hivyo kwa mwaka mzima tunakuwa na kalenda za maonyesho. Wapi yanafanyika, kama ni za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kama ni Kenya, Uganda, Swaziland au wapi, au hata nje China na kadhalika. Kwa hiyo kila baada ya maonyesho fulani yanapofanyika, basi tunayaratibu hayo maonyesho na watu wanaenda huko nje. Ndio.
Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea tena na dada Teresia hapa. Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet na wakati huu ni wasaa wa mada. Tunazungumzia masuala ya maonyesho ya tatu ya bidhaa za viwanda nchini. Yana tija? Teresia Chilambo ametueleza kwa muhtasari kuhusiana na umuhimu wa maonyesho haya. Lakini kabla ya kuendelea zaidi, tupate taarifa fupi inahusiana na maonyesho haya ya tatu ya viwanda.
Ni maonyesho ya tatu ya viwanda vya ndani ambayo yanafanyika hapa jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Sabasaba. Na lengo kubwa ni kuwaleta pamoja wafanyabiashara au wenye viwanda hapa nchini ili kuonesha bidhaa zao na kufikia ile Tanzania ya viwanda, na vile vile kuhakikisha kwamba mali zote au mali ghafi za hapa nchini zinaongeza thamani na kuuzwa nje ya nchi kwa ajili ya kuongezea mapato nchi kwa ujumla. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji ambaye amezuru hapo kujionea bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, ndipo akawataka wawekezaji zaidi wenye mitaji kujitokeza kuwekeza katika viwanda hasa vitakavyosaidia kuajiri watu wengi na kutumia malighafi za hapa nchini ikiwemo vya kubangua korosho.
Na wale ambao wana viwanda tayari vya kubangua korosho, tunaendelea kuwa na mazungumzo nao ili waendelee kutimiza jukumu la viwanda vile la kubangua korosho. Kwa hiyo bado tunaitisha wenzetu wengi waje kuwekeza kwenye viwanda hivi vya kubangua korosho na viwanda vya kuongeza thamani ya mazao mengine, sio korosho peke yake, ili Watanzania waweze kupata haki ya jasho lao. Korosho ikibanguliwa hapa hapa nchini, ikiuzwa nje ikiwa imeshabanguliwa, tunapata faida zaidi na mkulima anapata haki ya jasho lake. Ndio maana Rais Dr. Magufuli ameamua mwaka huu, kwa sababu soko alikutoa bei nzuri kwa wakulima, ameamua serikali inanunua korosho yote. Mpaka sasa hivi tulikuwa tumeshakusanya zaidi ya tani 160,000 na kazi bado inaendelea.
Nao baadhi ya wafanyabiashara waliojitokeza hapo wameona maonyesho hayo yana umuhimu licha ya uwepo wa changamoto kwa Watanzania kutokubali vya nyumbani.
Ni kweli maonyesho kama haya pia yanasapoti sana hii sera ya viwanda. Ni kuwa lazima Watanzania nao wajue bidhaa zao ni aina gani katika ushindani wa soko, kwa sababu Watanzania wengi wanashindwa kutofautisha bidhaa za ngozi na plastiki. Sasa wengine wana import plastiki wanasema ni ngozi, lakini si ngozi. Sisi ndio tuna ngozi za asili kabisa ambazo ni made in Tanzania.
Maonyesho hayo hufanyika kila mwaka na mwaka huu yatadumu kwa siku 5, huku akitaka Watanzania wengi zaidi kujitokeza ili wajionee bidhaa za nyumbani. Esther Bilamalisa, Azam News, Dar es Salaam.
Taarifa ya Esther Bela Malisa kuhusiana na maonyesho ya tatu ya bidhaa za viwanda nchini. Na sasa studio tunaye Teresia Chilambo, yeye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano Mamlaka ya Biashara Tanzania. Vile vile nimejiunga na Abasi Mwalimu, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia na anazungumzia masuala haya ya biashara na hasa haya maonyesho, atatueleza zaidi baadaye. Karibu sana Abasi Mwalimu.
Asante sana.
Bi Teresia, nianze kwako kuhusiana na hii taarifa ambayo imetoka kusoma sasa hivi na Isabella Malisa kuhusiana na kasumba ya Watanzania kutokupenda bidhaa zao za ndani.
Ndio,
Kulikoni hasa?
ni kweli.
Ni ubora ama ni nini hasa
Siku zote ni kama neno lenyewe kasumba lilivyo, kwamba watu wanahisi, na sio wote, baadhi huhisi kwamba ninaponunua kitu ambacho kinatoka nje ya Tanzania basi kinaweza kikawa na ubora zaidi ya kile kilichopo nyumbani. Lakini kitu kama hicho si cha kweli, kwa sababu hapa nyumbani tuna bidhaa ambazo ni bora. Ndio maana tunakuwa na mamlaka ambazo zinathibitisha bidhaa zenye ubora, ili sasa mtumiaji anapotaka kununua kile kitu kinatuthibitishia kwamba hii bidhaa kwamba ni salama na inafaa kwa matumizi. Kwa hiyo ni dhana tu ambayo watu wachache wanajijengea wenyewe kuona kwamba bidhaa zetu hazina ubora, lakini si kweli. Watanzania wanajitahidi kuzalisha vitu ambavyo vina quality nzuri, na ndio maana zipo nchi zinakubali bidhaa zetu, zinazipenda, zinasema kwamba hizi bidhaa kutoka Tanzania ni first quality, first choice kwetu, tunazihitaji, tunazitumia, na ndio maana wanakuja kwetu kuzitafuta. Kwa hiyo tunajaribu kuendelea kuwahamasisha Watanzania, na ndio maana hata maonyesho yamekuwa maalum kwa ajili tu ya bidhaa zetu za hapa nyumbani.
ya viwanda?
Hakuna kiwanda cha nje. Tunataka Watanzania waje waone na wanunue.
Lakini mmekuwa mna maonyesho mengi, maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya viwanda, maonyesho ya nini.
Ni tofauti. Maonyesho ambayo yamekuwa maarufu kama Sabasaba, yale ni maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Tanzania. Hilo ndo jina lake halisi. Na kwa mwaka 2018 haya ni maonyesho ya 42. Ni makongwe, yameanzia huko nyuma mpaka sasa hivi tunapozungumzia.
Ni kweli, kweli.
Na yale maonyesho lengo lake hasa yanahusisha wale wa kimataifa waje hapa tu nyumbani waone nini tulicho nacho, na sisi waone nini, na sisi tuone nini walichonacho wenzetu tuweze kukitumia, kwa maana ya kwamba tunahamasisha kwenye swala la teknolojia. Wale wanaokuja kule kutoka nje wanapokuja huku wanatuletea teknolojia. Ndicho ambacho tunachotaka tuwahamasishe zaidi wa Tanzania. Na wale tunapokuwa tunawaalika waje washiriki kwenye maonyesho waone bidhaa zetu.
Waone bidhaa.
Sisi tunataka teknolojia kutoka kwao ili tuweze kuviongezea thamani bidhaa zetu.
Abasi, umekuwa ukifuatilia maonyesho haya. Kwanza katika ufuatiliaji wako umeona tunapata nini, faida gani wanaopata wale ambao wanahudhuria kwenye maonyesho?
Mimi nafikiri maonesho kama haya, kwanza kwa mfano tukiangalia aliyosema dadangu hapa ya kimataifa, kuna mambo mengi, kuna ubadilishano wa taarifa mbalimbali, pia ni eneo muhimu sana katika biashara, kwa sababu mteja ama mfanyabiashara anahitaji kujua taarifa ya masoko ya ndani na nje. Kwa hiyo wanapokutana pale, hili ni eneo la kwanza. Lakini pia kuweza pia kuangalia namna gani wanaweza wakajiengage na au mataifa mengine au wafanyabiashara wengine, kuweza pia kupata teknolojia kama alivyosema dada yangu, ya kuweza kuongeza ubora wa bidhaa zetu, sio kwamba sio bora, lakini kuzidisha ubora. Kwa hiyo ni eneo la kwanza. Lakini kwenye haya maonesho ya ndani yanasaidia pia usaidia kwake ni kwamba kwanza yanaongeza msukumo kwa Watanzania kuona kwamba tunaweza kuzalisha bidhaa bora kutokea kwetu, lakini pia kutumia tunasema resources ama materials kutoka hapa ndani. Haya ni maeneo muhimu sana katika biashara, kwa sababu biashara tufahamu, licha ya mazingira mengine ya ndani, lakini pia inategemea nje. Kwa hiyo namna gani sasa kama wenzetu hao wa TANTRADE wanajipanga kutengeneza mazingira hayo, mimi nafikiri kwa mtazamo wangu sasa hivi wanaweza pia kuangalia namna si kuyafanya tu hapa maonesho haya ya bidhaa hizi za Kitanzania, bali waangalie sasa kwenda mbali zaidi. Ikiwezekana wao wafanyabiashara wetu waweze pia kufanya maonesho kama haya katika nchi nyingine. Ukiangalia nchi kama Syria, Syria ina migogoro sasa hivi ni toka mwaka 2011. Lakini kila mwezi nafikiri kila mwaka wanafanya maonesho pale ukumbi wa Diamond Jubilee ya bidhaa kutoka Syria. Kwa hiyo unaweza ukaona wao wanajaribu kuvutia bidhaa zao. Na sisi kumbe inawezekana kupitia huku tukahakikisha kwamba wafanyabiashara wetu hawa tuna bidhaa nyingi. Sisi mfano tuna asali ambayo ina kiwango cha juu, dada yangu anaweza kuthibitisha haina, tunasema hizi chemical nyingi haina. Kwa hiyo ina maana maonesho kama haya pia unaweza ukaandaa maonesho labda ya bidhaa kama hizi za kilimo kama asali, ukaangalia nchi gani tunaweza tukapata soko, kwa sababu mojawapo ya kazi nafikiri za TANTRADE ni kutafuta masoko. Kwa hiyo wanaweza kuhakikisha wafanyabiashara wetu hawa ama wakulima pia wanaweza kunufaika katika eneo hilo kwa kuwatafutia masoko, kwa kuandaa maonesho pia nje, sio tu hapa kuangalia Tanzania.
Dada Teresia, umemsikiliza Abasi anavyozungumza.
Ndiyo.
Una sehemu ya kutoa na maoni yako kuhusiana na maelezo yake aliyosema?
Ni kweli TANTRADE tumekuwa na juhudi kubwa. Kwanza tumeweza kuwa tunashiriki katika hayo maonyesho ambayo yapo nje Afrika na nje ya nchi, kwa maana ya kwamba tunawahamasishaga wazalishaji kwenda nao kule na waweze kuonyesha bidhaa zetu na waweze pia kupata masoko endelevu. Hicho ndio kitu tunachokitaka TANTRADE. Na hili jambo limekuwa lina mafanikio. Tunaliona wapo wafanyabiashara wengi ambao wanapeleka bidhaa na zinakubalika na wanakuwa wanapata masoko endelevu. Lakini pia tumekuwa tukiandaa maonyesho sisi kama sisi katika nchi hasa za Afrika. Tuliweza kuandaa maonyesho Burundi na kuwapeleka Watanzania kwa kushirikiana na ubalozi wa Burundi. Tukaandaa pale wakaona bidhaa zetu, lakini pia tuliandaa maonyesho Msumbiji, watu wakaona bidhaa zetu wakanunua, na deals mbalimbali zilifanyika kwa wafanyabiashara. Labda niwaambie Watanzania, tunapoenda katika nchi fulani lazima tunakuwa tunajua kwanza ile nchi ina uhitaji wa bidhaa gani. Sio kila nchi inakuwa inatofautiana. Unapompeleka mtu China ni tofauti na bidhaa unapoipeleka labda nchi kama ya Swedish. Tunapowapeleka labda kama Japan. Japan wanapenda kahawa. Lakini unaweza ukapeleka nchi nyingine labda kinyago na kisikubalike kutokana na uhitaji wa ile nchi. Kwa hiyo TANTRADE inakuwa na jukumu la kukusanya taarifa mbalimbali. Na tunawashukuru waheshimiwa mabalozi ambao wao tunakuwa na mawasiliano kila mara. Wanatuletea taarifa mbalimbali kwamba huku kuna uhitaji wa wafanyabiashara wa aina hii. Labda tunaandaa maonyesho China, kuna maonyesho yatafanyika China. Kuna bidhaa hizi zinahitajika, tafadhali muhamasishe Watanzania wenye bidhaa ya aina hii waje, washiriki, waonekane. Hilo ndo kikubwa tunachokifanya. Lakini tunaandaa misafara, makongamano mbalimbali, watu waweze kwenda Waweze, tunawakutanisha pale. Tunapokuwa kwenye maonyesho, hawawi tu maonyesho watu wanakaa kwenye banda, hapana. Tunaandaa mikutano, tunaita business to business meeting. Tunakutanisha wanunuaji pamoja na wale wazalishaji, wa network pamoja, waweze kubadilishana na waweze sasa kutambuana na kuanza biashara.
Na wakati mnaondoa haya maonyesho ya tatu ya viwanda, ni vikwazo gani ambavyo mmekumbana navyo katika kufikia malengo yenu?
Ndio. Vikwazo, hakuna kikwazo. Kwanza ni kikubwa au ni wenyewe wenye viwanda. Kwamba mtu mwingine anaona kwamba je, ni mimi bidhaa yangu tayari inakidhi kwenda kwenye masoko. Sasa sisi tunawaambia nyie njoeni mshiriki, kwa sababu katika yale maonyesho huwa tuna huduma inaitwa kliniki ya biashara. Katika ile kliniki ya biashara tuna mkusanyiko wa taasisi zote ziko pale ambazo zinasaidia katika mnyororo mzima wa biashara. Sasa tunawakutanisha wale wenye viwanda, hasa hasa hawa wadogo ndio huwa wenye changamoto kubwa. Anaona kwamba labda mimi uzalishaji wangu sina wingi mkubwa na kadhalika. Kwa hiyo tunawakutanisha na wale wenye taasisi mbalimbali za serikali ziweze sasa kuwasaidia. Mtu mwingine anakuwa na uoga tu wa kuthubutu. Kwa hiyo tunapowakutanisha katika ile kliniki ya biashara ambayo huduma yenyewe inatolewa bure kwa wafanyabiashara, basi sasa inaanza kumjengea hamasa na kuanza kuweza kwenda kujenga na kupata picha au uelewa zaidi au ufahamu kufumuka kwamba sasa okay, kumbe nilikuwa natakiwa niende hivi, njia niliyokuwa naienda sio.
Bwana Basi, unafikiri ni wakati mwafaka sasa wa sisi kuanza kuhamasisha wafanyabiashara wetu kupitia mamlaka haya ya TANTRADE kuhakikisha tunapeleka bidhaa zetu nje ya nchi?
Nafikiri ni wakati mwafaka, lakini pia nafikiri ni jukumu kubwa wanatakiwa kufanya wenzetu wa TANTRADE kuhakikisha kwamba wafanyabiashara ama Watanzania wanufaika na biashara zao. Lakini pia kama sikosei, miongoni mwa majukumu yao ni kuishauri pia serikali. Mimi nafikiri kuna changamoto kidogo amezungumzia hapa. Watu wengi wanapenda bidhaa za nje ukilinganisha na bidhaa zetu. Tukumbuke kuna kipindi fulani serikali ilipiga marufuku ununuzi wa furniture hizi samani za maofisini kutoka nje. Wakahitaji kwamba ziwe zinanunuliwa hizi za hapa. Lakini mimi kuna kipindi fulani nilijaribu kufanya tafiti, niliwahi kuwepo eneo fulani nikakuta mfano bidhaa kama viti ama meza vina thamani ya juu kuliko vile vinavyotengenezwa nje, vinavyoagizwa. Kitu ambacho nimegundua ni kwamba kuna gharama za uzalishaji na hizi ndizo ambazo zinapelekea bidhaa zetu kuwa kubwa. Sasa mimi nafikiri ni eneo ambalo wenzetu kama la kushauri wanaweza kuangalia namna gani kuhakikisha kwamba hizi gharama za uzalishaji zinapungua kwa labda kwa kodi, labda katika baadhi ya bidhaa kuweza kupunguziwa na hili kuweza kutokuathiri pia. Tumekuwa tukisikia hata bungeni wakizungumza masuala, nafikiri kwenye maeneo kama ngozi hivi, nafikiri kipindi fulani wabunge walikuwa wanalalamika kwamba inatozwa kodi kiasi kwamba hata ile bidhaa yenyewe kwenda nje na kwa haina manufaa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati mwafaka kwa wao kuhakikisha kwamba wanawasaidia Watanzania, lakini eneo la pili ni kuhakikisha kwamba bidhaa za Watanzania zinanunulika kwa maana ya kuwa na thamani ambayo inamwezesha Mtanzania mwingine kuweza kununua. Ni changamoto kwamba Watanzania wanaona bidhaa zetu, lakini mtu yuko tayari kwenda kununua kiatu kutoka China wakati kipo kiatu cha Tanzania ni kizuri sana, ila ukiangalia gharama za uzalishaji wa hiki kiatu cha Tanzania ni kubwa.
Ni kizuri.
Kwa hiyo haya sio masuala madogo.
Ni kubwa.
Tukumbuke hata juzi Mheshimiwa Rais wakati wanazindua pale One Border Post ile Namanga alizungumzia masuala ya kodi. Kuna changamoto ya milorongo ya kodi ndio ambayo mwisho wa siku inapelekea biashara hizi za Watanzania kuwa na thamani ya juu, kwa sababu tufahamu maana halisi ya bei ya bidhaa ni kwamba gharama za uzalishaji jumlisha kodi. Hiyo ndio tafsiri halisi ya bei. Sasa kama kodi zinakuwa ni nyingi, maana yake huyu mtu kwa vyovyote bidhaa yake itakuwa juu kulinganisha na bidhaa zinazotoka nje. Kwa hiyo ni eneo ambalo wenzetu sasa kwa kupitia taasisi hii, kwa maana kama shirika mamlaka samahani, wenyewe waishauri serikali kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yanaonekana kuwaathiri wafanyabiashara basi yaondolewe.
Mamlaka.
Sio hilo tunafikiri hata kwenye bidhaa za kilimo, kwa mfano mahindi, kuna kipindi fulani serikali ilikuwa rais aliwahi kusema kwamba haya milolongo ya kodi hizi tozo ziondolewe. Sasa kuna kipindi fulani walikuwa wanazungumzia bidhaa kama mahindi kuwekwa kwenye Packaging kuandaliwa vizuri ili kuweza kununulika katika masoko mbalimbali. Sasa kama kodi hizi zinamwathiri huyu mkulima ama mfanyabiashara, ni wazi hatuwezi kuendelea. Kwa hiyo tunahitaji kuliangalia swala hili kwa mapana zaidi pia.
Asante. Dada Teresia, katika maonyesho haya tatu ya viwanda, naamini mmekutana na wawekezaji hawa viwanda.
Ndio.
Wameshawaambia changamoto au vitu ambavyo vinawakwaza katika kufikia malengo yao?
Katika hawa washiriki na uzuri kwamba serikali inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, miongoni mwa vitu alivyokuwa anavielezea hapa kakangu ni hiyo watu kuona kwamba kuna milolongo mikubwa ya kodi.
Ndio.
Na uzuri serikali hii ni sikivu, na kila kitu ambacho kimekuwa tabled kwamba tunaomba hiki kipunguzwe, tumeona hiki kipunguzwe, tumeona kwamba hizi tozo zinakuwa zinaondolewa siku hadi siku.
Ndio.
Kila jambo linapoenda, kwa sababu serikali inaenda kwa utaratibu, jambo linapokuwa raised linapelekwa bungeni, watu wanali raise, linadiskasiwa, basi Mheshimiwa Rais akilipokea baada ya majadiliano, kwa sababu wabunge wale ni wawakilishi wananchi. Kwa hiyo wanapowasilisha yale malalamiko, na uzuri Mheshimiwa Rais anazisikiliza, na tunaona labda kodi ya tozo za chakula kwa ndani zinafutwa kwenye swala la mifugo. Tunaona wafugaji sasa hivi wanafuga kwa wingi, na nimeanza kudiscourage hata kuto kuingiza sasa labda vifaranga kutoka nje kuingia ndani. Naona. Kwa hiyo ina maana kwamba ni juhudi ambazo serikali inazifanya taratibu katika kuondoa vikwazo mbalimbali ambavyo tunaona ni changamoto kwa wafanyabiashara wao wenyewe wanazisema. Lakini tumeandaa kitu kinaitwa blueprint.
Yeah.
Lile ni mwongozo ambao imejumuisha sekta binafsi pamoja na taasisi za serikali mbalimbali zinazosaidia katika mnyororo mzima wa biashara. Kwa hiyo tumeweza kutumia ile blueprint kuwasaidia na kusambaza hata kwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Na miongozo hii inaweza kuwasaidia hawa viongozi sasa wanaoongoza watu katika maeneo mbalimbali, namna bora ya kuwasaidia hawa wafanyabiashara katika kuondokana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo zipo juhudi ambazo serikali zinazifanya siku hadi siku katika kuhakikisha kwamba mfanyabiashara anasimama imara.
Mfanyabiashara anasimama imara.
Ndio.
Na mwisho kabisa wa maonyesho haya, hawa wafanyabiashara mmekusudia waondoke na kitu gani? Ujumbe gani? Ama jambo gani ambalo litawatia motisha zaidi ya kwenda kufanya shughuli zaidi na kazi zaidi?
Sisi tunataka kila mshiriki wa maonyesho kwanza apate soko endelevu. Hiyo imekuwa ni ndoto yetu na ndio matarajio yetu na ndio matamanio yetu kama TANTRADE. Kwa sababu hatutaki tu mtu aje pale auze. Tunataka ukiondoka pale umepata deals za kutosha. Tunataka kutoka pale una uhakika wa kuwa na soko lako endelevu. Na ndio maana tunaalika hata waheshimiwa mabalozi waje watembelee maonyesho. Ina maana kwamba anapoona anatambua kwamba okay, nchi yangu mimi ina uhitaji wa bidhaa fulani, kumbe Tanzania ipo. Kwa anapoona anakutana sasa na yule mwenye kiwanda mwenyewe. Inakuwa sasa linki nzuri sasa ya kati ya mwenye kiwanda pamoja na ile mwakilishi wa ile nchi. Kwa hiyo tunataka kila aliyeshiriki awe na soko endelevu. Sio tu kwenye masuala ya kuuza, kwa sababu utauza imeisha bidhaa sawa, baada ya hapo na unaondoka.
Unarudi na mambo yako.
Lakini tunataka uwe na biashara yako endelevu.
Mbinu hii unaisemaje Bwana Abbas Mwalimu, kwamba kukutanisha mabalozi katika soko hili la bidhaa za wafanyabiashara?
Ni mbinu nzuri kwa sababu lengo ni kuhakikisha kama alivyosema mahusiano haya ya kibiashara yanakuwa endelevu. Lakini pia mimi nafikiri kungewezekana pia kama nilivyokuwa nimesema awali kutafuta namna, mlisema mnafanya tafiti, lakini mimi nafikiri mngeweza kufanya tafiti ni nchi gani hasa zinahitaji kama ulivyosema bidhaa fulani, ili labda maonesho hayo yawe yanafanyika huko. Kwa mfano tumezungumzia korosho. China wanatumia sana korosho nafikiri, kama sio India. Tunaweza kwenda kufanya maonesho ya bidhaa za korosho na wawekezaji pia kuwaonesha maeneo ambayo yanafaa kwa kilimo cha korosho katika Tanzania, kwa sababu tuna maeneo mengi katika nchi ya China. Kwa hapo unaweza ukaona licha ya kwamba mabalozi hawa wanakuja, lakini na sisi tutengeneze mahusiano ya kwenda mpaka kwao pia.
Kuhakikisha hao mabalozi tunawaomba waziambie nchi zao kwamba Tanzania inahitaji kuja kufanya maonesho haya. Kwa hapo ndipo tunaweza tukaona sasa athari ya moja kwa moja, lakini kuja tukasema tu kwa sababu ukizungumzia mfano labda uzalishaji wa samani, nchi za wenzetu tofauti na sisi wana kawaida ya kupenda vitu vya kwao, lakini tuangalie katika maeneo ambayo sisi tunasema tuna comparative advantage. Sio competitive advantage tu, kwamba tuangalie sisi eneo gani tukizalisha kitu kulinganisha na watu wengine tutapata faida. Na mimi kwa mtazamo wangu ninaamini eneo la kilimo sisi tuko vizuri zaidi ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa hiyo ninatamani kuona TanTrade wakijaribu kuangalia namna gani wananufaisha wafanyabiashara kwa maana ya wakulima, kuhakikisha wanaandaa maonesho ambayo yanahusisha bidhaa za kilimo pia katika hizo nchi ambazo tunaamini tunaweza kunufaika nazo. Nikupe mfano mwingine mzuri mdogo. Tukumbuke, nafikiri kama sio mwaka 2001 Marekani iliwahi kuingia mkataba ule, na nafikiri Tanzania ipo, tunaita AGOA, African Growth Opportunity Act. Ni vipi sisi tunanufaika na Marekani katika mkataba ule? Haya ndio maeneo ambayo TanTrade wanaweza kuangalia kwamba kuna mkataba huu ambao hauwanufaishi wa Tanzania. Kwa hiyo tunaweza kuangalia ni eneo gani sisi tuna uzalishaji mzuri na tuna mazingira mazuri kwa maana ya mazingira ya ndani, ya kijiografia na miundombinu katika kuhakikisha kwamba bidhaa fulani ama zao fulani inazalishwa na kuweza kunufaisha Watanzania katika swala la mahusiano ya kibiashara kimataifa. Kwa hiyo sio swala la kufanya maonesho tu ndani, lakini pia tunapaswa kuenda mbali na kutarget ama kulenga zile nchi ambazo tunaweza kunufaika nazo moja kwa moja endapo tutafanya nazo mahusiano ya kibiashara.
Teresia, basi amezungumza vizuri masuala ya zile theory za kibiashara, comparative advantage na absolute advantage zilizo za kina Adam Smith na Ricardo, kwamba unaangalia nchi gani wewe unaweza ukazalisha bidhaa ambayo yeye kwake bidhaa hiyo haiwezi kuzalisha katika ubora unaozalisha wewe. Nafikiri ndo hapo alikuwa analenga kwamba ni mabalozi sasa mkutane, muulizane mambo kama hayo na wenyewe wajionee vitu biashara hizo, namna ambavyo zinaweza kuzalishwa na kuwashawishi vitu kama hivyo.
Labda nilifafanue zaidi kwa kakangu acho alichokuwa nakisema na kumwongezea zaidi. Ni kweli tunafanya tafiti na tunapata kujua nini ambacho wenzetu wanakihitaji. Na tunashukuru pia hata hizi balozi ambazo ziko hapa Tanzania zinazowakilisha nchi zao, tumekuwa na uhusiano nao mzuri sana, kwa maana kwamba wamekuwa ni watu ambao wanawajengea uwezo wazalishaji wetu. Mfano wa Sweden, wao wanapenda sana bidhaa zetu hawa za kilimo mbalimbali, mfano chia seed na kadhalika. Lakini hizi nchi zetu, nchi zingine za nje wanapenda sana bidhaa ambayo tayari imeshaongezewa thamani. Kwa hiyo na sisi tunatembea na wimbo huo huo kwa wazalishaji wetu kwamba tunataka bidhaa yako, tujitahidi uweze kuiongezea thamani. Sasa pale unapokuwa umeiongezea thamani ile bidhaa yako, maana yake kwamba hata utakapoiuza katika soko la dunia bei yake itakuwa iko juu. Na ndio maana unaona hata Mheshimiwa Rais amekuwa akipambana na hilo nalo kwamba tunataka tuwe na viwanda vyetu hapa ndani. Tunapokuwa na viwanda vyetu hapa ndani, tutaweza bidhaa zetu zinapotoka shambani zinaenda kwenye kiwanda, zinafanyiwa michakato yote. Inapotoka ile bidhaa inakuwa tayari iko kamili, inaenda tu direct kwa mtumiaji. Ndipo sasa ule uchumi wetu unakuwa. Na hata ulipomsikiliza Mheshimiwa Waziri hapa alipokuwa anapoongea kwamba tunataka tuongeze thamani bidhaa zetu. Na tunawashukuru sana waheshimiwa mabalozi, wamekuwa wakitoa training kwa wazalishaji. Wana train ili uingie soko letu, jitahidi kama ni kahawa yako basi ibangue katika kiwango hiki, fanya hivi. Na tunashirikiana na taasisi zingine kama TIRDO katika issue za traceability, wanatoa utaalamu wao. TBS nao wanakuja wanatoa utaalamu wao.
Sawa.
TFDA wanakuja wanatoa utaalamu wao. Katika mafunzo haya tunayowapa au kuwajengea uwezo wa wazalishaji, hatutoi TanTrade kama TanTrade, tunaziita sasa hizi mamlaka mbalimbali waweze kuwasikiliza waheshimiwa mabalozi wanataka nini. Sasa ule ujuzi ambao walionao wao kama mamlaka zingine, basi wanaanza sasa kuwaelekeza kwa vitendo hawa wazalishaji.
Wazalishaji.
Umeniambia mwanzo kwamba kuna wauzaji bidhaa hawa wa viwanda vidogo vidogo, vya kati na vikubwa. Vipi hawa wadogo ambao wameweza kuzalisha sabuni kwa kutumia teknolojia ndogo kabisa, mnawasaidia nini kuwakuza waweze baadaye kuwa wazalishaji wakubwa? Kwa sababu changamoto tunayo ni teknolojia.
Ni kweli.
Tunao watu wabunifu wazuri wa mawazo, waandishi wazuri wa mawazo, lakini changamoto tunayokumbana nayo ni teknolojia katika kuzalisha bidhaa iliyokuwa bora.
Ni kweli tunapokuwa tunagundua hilo, huwa tunashirikiana na SIDO. Yenyewe ni taasisi ambayo inashughulikia masuala ya viwanda vidogo vidogo. Wamejitahidi kwa kiwango kikubwa kutoa hizi machineries ndogo ndogo za kuweza hata mtu wa chini aweze kuweza kuafford kununua na yeye aweze pia kuanza kuzalisha taratibu. Kwa hiyo tunapomuona kwamba mzalishaji mdogo, mara nyingi tunamlink na SIDO aweze kulelewa pale, aweze kukua na hatimaye awe mzalishaji mkubwa.
Nini ambacho unaweza ukasema hivi sasa mnachojivunia kuandaa maonyesho ya miaka mitatu ya viwanda hapa nchini kwa kauli moja au mbili,
Kwa kauli moja kwamba tunafurahi kwamba wenye viwanda wameunga mkono hili swala na wameshiriki kwa wingi kuanzia yalipoanza mpaka sasa. Lakini pia tunafurahi kwa Watanzania kuja kutembelea maonyesho. Ina maana wanaunga mkono Watanzania wenzao wanaozalisha bidhaa za hapa. Kwa hiyo tunazidi kuwasisitiza wanunue bidhaa za Tanzania ili waweze kujenga uchumi wa Tanzania.
kujenga uchumi wa Kitanzania? Adam Mwalimu, mtizamo wako ni upi?
Swala zuri kwa maana kuwashawishi Watanzania ni kwa sababu ndio Watanzania wenyewe sisi na ndio wazalishaji. Lakini tunapaswa pia kwenda mbali zaidi na kuona namna gani kama alivyosema hawa wakulima ama wazalishaji wadogo wanaweza kuwezeshwa. Mimi nafikiri pia amezungumzia maeneo hayo ushauri, lakini kuna mifumo pia ya kifedha ni muhimu sana kwenye biashara. Tumeona mara nyingi wakinufaika wafanyabiashara wakubwa, lakini hawa wafanyabiashara wadogo hao, mfano hata wakulima wamekuwa wanufaiki. Na unajua, nikupe mfano mdogo, tukiangalia nchi kama Ufaransa katika Umoja wa Ulaya ndio inaongoza, inasumbua sana kwenye eneo la kilimo, kwa sababu wenyewe kwanza wanawezesha wakulima wao, wanasema wana subsidize sana, lakini pia hata mifumo ya kuwawezesha wale kupata masoko na fedha na mitaji ni rahisi sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta wenzetu wananufaika kwenye eneo hilo. Si hao tu. Umeona nchi kama Marekani ina mgogoro na China hivi sasa, wakulima wale wa soybeans, maharage haya wamekuwa wakipata changamoto, lakini ndio ambao wanawezeshwa na nchi yao. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa ifike wakati, kulikuwa kuna, nafikiri ipo benki ya kilimo, ipo haja kwa watu wa TANTRADE kuhakikisha wanashirikiana pia na benki kama hii, hata kuwaandalia hawa maandiko, kuwasaidia katika kuandaa maandiko, namna ya kupata mitaji na mikopo ili waweze kuzalisha vizuri katika viwango, hata kununua. Pengine inawezekana wengine wanashindwa kupata kama hivyo, kununua mitambo ya kuweza kuzalisha, kama pengine kubangua korosho. Kwa ipo haja sasa kuenda mbali zaidi na kuhusisha sasa mitaji ya kifedha ili hawa wakulima waweze kunufaika.
Nakushukuru sana basi Mwalimu kwa maelezo yako, nakushukuru sana Teresia. Nafikiri mmeweza kunishibisha maelezo vizuri, hasa kuhusiana na maonyesho ya tatu bidhaa za viwanda nchini, tija na nini ambacho kinaweza kifanyike ili walau kuboresha viwanda vyetu na wajasiriamali hawa. Lakini kikubwa ni teknolojia, fedha pamoja na masoko, ndivyo ambavyo vinaweza vikawatoa hapo walipo na kuwapandisha na kukuza uchumi wetu. Mimi sina la ziada, ni waage wageni wangu hawa, ni waruhusu wakatekeleze majukumu yao ya kila siku. Hadi wakati mwingine tena, napata mapumziko mafupi na mimi nipate kumeza mate zaidi, na kisha tunaendelea. Asante sana.